Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza kashata kwa kutumia machicha ya nazi. Machicha haya nilipikia ndizi ya kabaki, na hapa nilitoa tu tui moja, yani nilichuja mara moja, kwa hiyo sikuchuja mara mbili, yaliyobaki nikasema ngoja nitengeneze leo kashata za nazi. Mahitaji yetu ndo kama niliyoonyesha, nimeanza na sukari, kuna machicha, kuna rangi, hiyo ni rangi ile ya kuweka kwenye vyakula, alafu kuna vanilla flavor, ladha ya vanilla, alafu tuna maji. Kwa hiyo kama unapendelea ladha yoyote unaweza ukaweka tofauti na ladha hiyo ya vanilla. Jinsi ya kupika tunaanza hivi: utaweka maji yako jikoni, maji kidogo kutokana na wingi wa machicha ya nazi ulionayo, alafu utaweka sukari, nimetumia kikombe kimoja. Kwa hiyo kwa hivi vipimo unaweza ukaweka machicha ya nazi mbili au tatu, kwa sababu hapa mimi vipimo vangu nilivyotumia niliweka tu machicha ya nazi moja, nazi moja kamili. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata tatu na kuendelea na bado ikatoka vizuri. Kwa hiyo hapo unatakiwa ukoroge kuanzia dakika 15 na kuendelea. Ipe muda, unatumia muda hapa, ukikosea ndo zitatoka, hazitatoka zikiwa zimekatika, hazitachambuka, kwa hiyo zitatoka yani zikiwa hivyo hivyo, hazitakauka. Kwa hiyo hapa ndo unatakiwa utumie muda. Baada ya hapo utaweka rangi, na hii ni rangi ya chakula na nimechagua rangi nyekundu. Kwa hiyo unaweza ukaweka rangi yoyote ile ambayo uko nayo, tofauti na nyekundu unaweza ukaweka orange, unaweza ukaweka rangi yoyote ambayo wewe unaipenda. Baada ya hapo ni flavor, na hapa natumia vanilla, na vanilla tutaweka kijiko kimoja cha chakula. Na hapa natumia kifuniko na hicho ni kijiko kimoja cha chakula. Unaweza ukaweka ladha yoyote ile ambayo unaipenda kama iliki, unaweza ukaweka ladha ya nazi, coconut flavor kama unapenda, lakini siku ya leo nimeweka hii ya vanilla, pia ni nzuri na ina ladha nzuri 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 sana. Baada ya hapo utaendelea kukoroga. Kwa hiyo hapo utakuwa unajipa tu muda. Hii ndo shira kwa wale ambao hawaifahamu na jinsi ya kutengeneza ndo hivyo. Hapo utajipa muda, utakuwa unakoroga tu ili sukari yako isije ikashikamana chini. Kwa hiyo utakoroga kwa muda mpaka mapovu yako yatakapobadilika na kuwa mapovu makubwa makubwa, lakini pia na mchanganyiko wako kuanza kuvutika. Nitakuonyesha hapo mbeleni jinsi unavyokuwa. Kama una swali unaweza kuuliza hapo chini, lakini pia kama ni mgeni kwenye chaneli yangu ndo mara ya kwanza, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Unaona hapo ukiinua mwiko wako inakuwa kama inavutika. Kwa hiyo ikifika mpaka hapo, hapo ni tayari kabisa kwa kuweka mchanganyiko wako. Kwa hiyo utasubiri mpaka ifike hapo iwe nzito, na ukiinua mwiko kwa chini inakuwa inavutika. Baada ya hapo utaweka mchanganyiko wako wa machicha ya nazi, kama unatumia karanga, kama unatumia ubuyu, hapa ndo pale ambapo utaweka uanze kuchanganya. Kwa hiyo utachanganya vizuri kuhakikisha imechanganyikanika vizuri, lakini pia utahitaji pembeni kuwa na tray lako, na utapaka kwanza mafuta ambapo hapo ndo utaweka mchanganyiko wetu. Tray langu ndo hilo hapo. Kwa hiyo baada ya kukoroga vizuri, utahamishia mchanganyiko wako hapo. Unaona kabisa bado ni wa moto, na utakuwa kama unasukuma au unatandaza vizuri kupata duara zuri kwa kutumia mwiko wako. Na hapa hii step unaifanya chap chap pia. Baada ya hapo ukishafanya hivyo, hapa pia unaweza ukaweka alama zile ambazo utakuja kukatia. Maana ukiacha baadaye ikisha kauka utashindwa kuzikata, zitakuwa zinakatika vibaya. Kwa hiyo hii step pia utaweka na alama. Kwa hiyo ni mgeni kwenye chaneli yangu, ndo mara ya kwanza umebonyeza, karibu sana. Kumbuka kulike, comment, lakini pia bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoandikwa pembeni ili upate kujionea video zangu kila siku. Ninatoa video mpya kuhusiana na mapishi ya vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukafanya nyumbani. Kwa wale wenye biashara ndogo ndogo kama hizi ni biashara nzuri na zinakuwa na mtaji wake ni mkubwa. Kwa wale wenye biashara ndogo ndogo wanajua biashara ndogo ndogo inakuwaga na mtaji mdogo, lakini unapata faida kubwa. Kwa hiyo hapo utaweka na alama kama hivyo ili baadaye ukija kukata iwe rahisi, isije ikakusumbua. Baada ya hapo utaipa tu muda ikauke. Kwa hiyo utaipa muda ikauke mpaka utakapoona imekauka. Usiwe na haraka, unaacha mpaka ikauke kabisa. Ikikauka inakuwa nzuri.
Na kashata yako utaipenda. Kwa mpaka hapo utaipa muda, unaiacha kwanza kwa muda ikauke, iache ikauke, itakauka vizuri kabisa. Na mwishoni kashata yetu inaonekana hivi. Asante sana kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe na karibu tena kwenye channel yangu. Bye bye mpaka wakati.